Polisi inafanya tathmini kuhusu tukio la Alhamisi ambapo kituo cha polisi cha Mawego huko Homa Bay kiliteketezwa. Afisa mmoja wa ngazi ya juu ya idara hiyo ameiambia runinga ya Citizen kuwa uamuzi wa kujenga upya kituo hicho utafanywa kwa mashauriano na wakazi wa eneo hilo. Kwa sasa maafisa wa polisi waliokuwa wakihudumu Mawego wamehamishwa hadi Kendu Bay. Ben Kirui ana maelezo zaidi.
Uharibifu mkubwa kufuatia kuteketezwa kwa kituo cha polisi cha Mawego ulidhihirika kikamilifu Ijumaa asubuhi, siku moja baada ya tukio hilo. Vibanda vya maafisa wa polisi vilivyoteketezwa, gari lililochomwa na nyumba kadhaa zilizoharibiwa vilikuwa ushahidi tosha wa yaliyojiri. Wakazi wenye ghadhabu wanadaiwa kuteketeza kituo hicho baada ya kupeleka mwili wa marehemu Albert Ojwang katika eneo hilo kabla ya mazishi yake hii leo. Idara ya polisi imesema ujenzi upya wa kituo hicho utategemea mashauriano yanayoendelea na wakazi wa eneo hilo. Afisa mmoja wa ngazi ya juu katika idara hiyo ameambia runinga ya Citizen kuwa tathmini inaendelea ili kubaini iwapo jamii hiyo bado inahitaji kituo cha polisi. Ikiwa wakazi wataona kuna haja ya usalama, ujenzi upya unaweza kuzingatiwa, lakini gharama huenda ikabebwa na wakazi wenyewe. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na idara ya polisi kuhusu tukio hilo. Kufuatia kuharibiwa kwa kituo hicho, maafisa wa polisi waliokuwa wakihudumu Mawego sasa wamehamishwa hadi kituo cha polisi cha Kendu Bay. Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa kisiasa waliohudhuria mazishi ya Ojwang wamekana kuhusika kwa wakazi wa Mawego katika tukio hilo. Aidha, wamekosoa taarifa za vyombo vya habari kuwa wakazi walihusika moja kwa moja na kuteketeza kituo hicho.
Comrades, nyinyi ndio mlichoma police station. Comrades, nyinyi ndio mlichoma police station. Wenye walisema police station washindwe ama wasishindwe? Washindwe ama wasishindwe?
Baada ya Ojwang kuchukuliwa kutoka nyumbani kwake na polisi, mara ya mwisho kuonekana akiwa hai ilikuwa katika kituo cha polisi cha Mawego. Baadaye alifariki akiwa seli katika kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi. Ripoti za kuteswa kwake na kuuawa zikizua ghadhabu kutoka kwa umma. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.